Bwana Yesu asifiwe. Nimesema kuna mahali pa kukutana na Mungu, na wakati Mungu anatamani kuchagua mtu wake, Mungu anangojea mpaka ujitenge na watu wote. Bwana asifiwe. Wakati uko na umati hautamwona Mungu. Wakati uko na watu wengi hautasikia Mungu akiongea. God will always wait for people to go and then you remain alone. Ukiwa na mamako, ukiwa na babako, ukiwa anasema, Yesu anasema yeyote anayetamani kunifuata na kutembea na mimi lazima asahau mama, baba, ndugu na chochote ambacho amekuwa akitegemea. Hapo ndio Mungu anasema sasa unanitegemea mimi. Hauna cha kutegemea, unanitegemea mimi. Na wakati Mungu anajua sasa ni yeye unamtegemea, atafurahia na atakusikiliza katika maombi. Mpe Yesu makofi. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza nasema ya kwamba wakati Elijah anatafuta mtu wa kumpa mafuta, alienda kapata Elisha anafanya kazi kwa shamba. Na hakuwa peke yake, walikuwa watu wengi. Bwana sifiwe. Lakini Elijah akaongozwa na Roho wa Mungu, wale watu wakaenda mbele, Elisha akabaki peke yake. Alipobaki peke yake ndiye akaongea na yeye. Watu wote walioinuliwa walitembelewa na malaika wakiwa peke yao. Watu wote waliomuona Mungu walimuona Mungu wakiwa peke yao. Maandiko sema Mungu alimuongelesha Abrahamu na Sara hakuwa anasikia. Na chochote ambacho Mungu anaambia Abrahamu, Abrahamu anafanya bila kufuata nani? Sara. Wala Mungu hakutaka Abrahamu aseme na Sara. Amen. So ukitamani kumwona Mungu, jitenge na chochote, mwambie Mungu nimebaki peke yangu, nipe kile unachotaka, sema nami. Tunapoenda katika maombi, mwambie Mungu sema nami. Bwanangu yuko hapa, watoto wako hapa, jamii wako hapa, niko peke yangu ndani ya kanisa. I want you to speak to me. Sema amen.